Kwanza ile video ya remix yenyewe nimefanya na Enos kutoka Kenya.
Yes.
Na pia nilishafanya video ya Merudi ambayo nilishutia Oman.
Yes.
Lakini mimi mara nyingi siwezi sana kuongea kuahidi kwamba nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu fulani. Mimi niko kwenye utendaji zaidi. So far tumeshafanya videos ambazo bado hatujazitoa, lakini ni videos ambazo hatujazishoot hapa. Yeah, kwa sababu sasa hivi umeibuka kwamba ukifanya video South Africa, Nigeria, wapi mbali huko, imekuwa kama trend. Kwa hiyo sisi tunataka kuichukua hii kama advantage, sio kwamba hiki ni kitu ambacho kinaweza kupeleka mziki wetu kwa sababu hiyo, lakini ni yani kazi nzuri, na pia kufanya kazi nje ni kupata connection na mambo mengine mazuri, kwa sababu mziki ni mkubwa, umeona? Yeah, lakini sasa imekuwa trend sana, that's why mimi kama bado naendelea kuonesha uzalendo, na ukiangalia kwamba ndani wasanii wa ndani bado wana uwezo mkubwa, bado ni international. Unajua watu wanachanganya, wakisema international wanategemea labda mtu afahamike nchi kama labda let's say labda Marekani, nchi kubwa kubwa huko, lakini international ni nje ya mipaka. Ina maana kama Belle 9 anafahamika Mombasa, Belle 9 anafahamika Namibia, Belle 9 anafahamika Angola, tayari ni international kwa sababu ni nje ya mpaka wetu. So kwa sasa hivi tunafikiria kufanya hiyo collab kubwa kabisa ambayo itakuwa official.
Kwenye huu mziki, ili msanii atoke sana au apate nini, awe hit na watu wamfahamu, lazima atoke mkoa aliozaliwa aende Dar es Salaam.
Yeah.
Na kufuatilia kidogo kwenye mziki, wewe ulikuwa ni miongoni mwa wale wasanii ambao walikuwa wanang'ang'ana kwenye mkoa ambao wamezaliwa, wanasema bwana, mimi sichomoki hapa. Na sasa hivi nasikia umeona okay, sasa hivi inabidi nihame niende Dar es Salaam.
Yeah. Yeah, kutoka ile sehemu ambayo upo inategemeana na biashara yako ambayo unaifanya. Mimi nafanya mziki, nje ya mziki pia na kampuni yangu ya Vitamin Music. Lakini kampuni yangu ofisi zake ziko Dar es Salaam, kwa hiyo nahitaji kuwa kule kwa ajili ya kuenda mambo mengine ya kampuni.
Okay.
Lakini Morogoro ni nyumbani, na pia kama sehemu ambayo unakaa, biashara ambayo unaifanya unaona labda hakuna impact, sio mbaya kwenda sehemu kutafuta. Ukiangalia watu wengi ambao wanafanya maendeleo hata mikoani ni watu ambao wametoka sehemu wamekuja, ndio wanaleta motivation kwa wale watu ambao ni wazao. Kwa hiyo mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hata kama akitoka Dar es Salaam akienda Mbeya, akitoka Mbeya akienda Shinyanga, katika kutafuta hakuna limit. Yaani unaweza kwenda sehemu yote ukatafuta. Yeah, yeah.
Alright. La mwisho kabisa, kitu gani ambacho unatupromise kinakuja mara baada ya hii baga ambayo inafanya poa sasa hivi?
Kuna mambo mengi makubwa mazuri yanakuja, lakini nikiongea hapa sasa hivi nadhani tutakuwa tunaongea vitu ambavyo vinakuja. Nadhani watu wa support tu sasa hivi.
Alright.
I mean, Baga Movie Safi Remix, waendelee ku request, waendelee ku play zaidi na zaidi, kwa sababu mimi nategemea sana mchango wao. So vitu ambavyo vinakuja watu wataviona muda ukifika.